Okay, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba mtu mmoja anisomee Ezekieli 37 mstari wa kwanza na
Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Na nimefika Ezekieli. Yaani asikwambie mtu bana. Yaani wengine wanaabudu wanajua kwamba Mungu atafanya kwa wakati wake. Mimi sijuagi hiyo kitu. Mimi sijui hiyo. Kama hawezi kufanya sasa, hawezaje kumtegemea kwa ajili ya mambo ya baadaye? Wakati uliokubalika ndio sasa, na siku ya wokovu ni saa hii. Kama sio saa hii, ni sasa hivi. Ezekieli 37 mstari wa kwanza.
Mkono wa Bwana ulikuwa yangu, naye akanichukua nje katika Roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Mstari wa pili.
endelea.
Akanipitisha karibu
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
na bonde zote, na tazama, palikuwa na mifupa
na tazama, palikuwa na mifupa mingi sana katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaniambia, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuwa hai tena?
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu.
Nami nikajibu, hii mahesabu ni ngumu sana, unaweza wewe hii mahesabu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na makusudi ya kusema hivyo kwa maana maeneo ya miti mirefu palikuwa sawasawa na neno hilo linalosema mifupa mikavu. Yaani watu niliowakuta hapa ambao walikuwa hawajaokoka, sasa hivi nimekuta wameokoka wote. Yaani walikuwa wamefichwa kwenye bonde kama ile mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa hivi naona
Wote wamekuja kwa Yesu.
wameokoka, na ni kwa sababu ya nani? Ya Nabii Masaki. Bwana asifiwe sana.
Wow.
Hata mimi ni nabii mdogo sana, lakini naitwa Daudi kwa kule nyumba ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilipofika hapa nimekutana na mkubwa kuliko mimi. Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yohana Mbatizaji alikuwa akiaminika sana, akijulikana zaidi. Lakini akaja mwingine, Yohana akamkuta mkubwa kuliko yeye.
Akaja mwingine akakuta ni mkubwa zaidi kuliko yeye mwenyewe.
Sasa na mimi nimemkuta mkubwa kuliko mimi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tulipokuja hapa mara ya kwanza tulikuwa wageni, tulikaa pale nikashuhudia, tukasema tunatoka nyumba ya Mungu. Nilikuwa na mke wangu. Bwana asifiwe sana.
Ulikuwa na mke wako bwana?
Naye mke wangu yule alikuwa sio mzima kichwa chake.
Ndio. Hakuwa mzima kwenye kichwa.
Yaani kichwa alilogwa na watu wachawi huko nyumba ya Mungu. Kwa sababu kulikuwa na duka, wakaonea wivu, wakaja wakamloga, akawa kichaa tena, akatupa nguo sana, akawa na kukimbia. Baada ya hapo nikampeleka kwenye maombi, tukafanya na maombi na mimi akapungua kidogo, lakini ikawa kile kichaa ni cha mara kwa mara. Bwana asifiwe sana.
Kinarudia rudia rudia tena.
Lakini ngoja nikushuhudia kwamba kwa Masaki kweli sio Masaki huyu sasa. Akakuwa Masaki wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulipokuja tuliingia naye hapo, alikaa pale akashuhudia, akasema kwamba mimi tulitoa taarifa kwamba sisi tunatoka mahali fulani mahali fulani.
Ndio.
Lakini tulipotoka malango hii, yule mama alikuwa hawezi kuuza dukani, nina duka kule. Yule mama alikuwa hafuagi nguo. Yule mama nilimleta tu kwa lazima lazima, na nilipata habari kwamba kuna nabii mmoja anaitwa Masaki yuko miti mirefu, watu wameshakuwa kule wameokoka wengi, na ndio maana nilikuja naye mahali hapa.
Wow. Jesus. Amen.
Sasa anafua nguo, sasa anauza dukani, sasa anaweza kupika.
Sasa nafua nguo. Ngoja kwanza Patrick Otaro. Ngoja kwanza Patrick. Nataka tuende pole pole.
Amen.
Nataka tuende pole pole. Hii habari ni nzuri sana. Hii ni habari nzuri. Hata kama tukimalizia tu kwenye shuhuda tukaenda nyumbani haina shida. Patrick Otaro.
Naam.
Jamani, mama kichwa chake kilikuwa hakijakaa sawa. Na mama alipokuja hapa alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote. Tuko sawa sawa? Moja, nimesikia mtumishi anaongea, mwinjilisti anaongea, anasema sasa mke wake anaweza kufua nguo. Alafu sasa anapika.
Sasa anapika, sasa anauza dukani.
Sasa anauza dukani na mahesabu yanakwenda sawa sawa.
Naam.
Kamona. Ay.
Kwamba nikiona kwamba niko na Masaki, lakini yule mchawi sasa hivi amehama na bwana yake wako.
Ehe. Tulia, tulia kwanza kidogo. Tulia kwanza kidogo. Anasema wakati amefika nyumbani akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Mkoje, mbona muongei? Akaota ndoto yuko na Masaki, yani namna hii. Tuko sawa? Alafu ikawaje bwana?
Tukiwa na Masaki sasa mimi na Masaki ananiambia usihofu, mke wako atapona, usihofu mbaya yako ataondoka.
Ehe.
Sasa nikashtuka kwenye ndoto. Lakini baada ya siku mbili,
Yaani nimelala niko nyumbani Mwangaza, lakini natoa maelekezo nyumba ya Mungu kule.
lakini nilishangaa sana kwa sababu siku ile sikumwambia Masaki huyu mke wangu yuko namna hii.
Ndio.
Lakini uponyaji ulitoka ukamuingia na kwenda kuota hivyo hivyo. Kesho napoamka tukushtuka kwenye ile ndoto, asubuhi yake mama nikaona ananyanyuka ananiambia nipe nguo nikazifue.
Nguo nikafue. Testimony. Testimony. Nguo nikafue.
Nikamshangaa. Nilipata mshangao mkubwa sana maana hafui mpaka nitafute mtu wa kufua.
Wow.
Baada ya hapo yule mchawi nimemaliza siku mbili ya tatu akaja akaniambia, bwana nimekuja hapa kuomba msamaha. Nikamwambia msamaha nini? Akasema nataka tukae.
Bora hata nataka tukae.
Nikamwambia tukae tuongee. Ni mama yule
Mwambie achinje na mbuzi kwanza, mkae mle mbuzi kwanza.
pale wa Ugweno. Akasema naomba tukae tuongee. Nikamwambia tunaongea nini? Akaniambia lakini tutapatana tukiongea kama useme mapema.
Hali ya hewa imechafuka my friend.
Anarudi ananiambia kuna mahali ulienda.
Kuna mahali ulienda.
Nikamwambia niambie nilienda wapi? Ni kwa mahali gani? Akaniambia juzi ulisafiri kwenda wapi?
Niambie.
Yaani ile safari ya kuja huko tulikotoka huko. Ananiuliza ulitoka wapi? Nikamwambia mimi nilitoka West Kilimanjaro.
Ndio.
Huko kuna mganga. Nikamwambia mganga yupi? Wewe unamjua mganga yupi huko West?
Yaani mchawi anaulizia habari zangu mimi hapa.
Nikamwambia, kamuuliza huyo mganga unataka uende wewe au unauliza kwa sababu zipi? Akaniambia nilikuwa nakuomba tu tupatane kwanza.
Nataka tupatane tu kwanza.
Tupatanaje? Akaniambia naomba tu msamaha. Nikamwambia kamuite bwana yako. Maana siwezi kukaa nawe kwa muda bila bwana yako hayuko hapa. Akamuita bwana yake.
Akamwita bwanake.
Bwana yake alipokuja hapa akaniambia bwana, huyu mama anaomba msamaha sababu kuna wakati alikosea hapa kwako, yeye ndio sababisha anataka kunyosha maneno.
Hataki kunyosha maneno hapa.
Nikamwambia kama hutanyosha maneno
Kama unyoshi maneno hapa, tarudi kwa yule mganga wangu pale.
tarudi kwa yule mganga wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana akaniita akaniambia sasa mimi nakuambia lakini naomba yasitoke nje.
Ngoja kwanza, unasema
Yasitoke nje. Alikuwa nitakwambia ila naomba yasitoke nje mtu akasikia.
nitakwambia, lakini naomba isitoke nje, iwe siri.
Akaniambia kuna kitu tulilete usiku kwa maana ya ile kuna ndizi, maana kuna ndizi walikuwa wanagombania kwamba ni ya kwao kwa sababu ilikuwa imeandikwa jina na jina la mke wake na la mke wangu inafanana. Ya kwake ikawa haijaletwa, yule ya kwangu ililetwe. Na hiyo ndio ilisababisha wamloge huyu mke wangu. Mke wangu akamwambia hii ndizi sio ya kwenu. Wakang'ang'ania sana.
Yaani ndizi tu anaenda kununua sokoni tu ndio anagombania.
Kumbe ya kwao bado imepotea na gari nyingine.
My God.
Sasa wakaloga hii. Sasa akasema ile ndizi bwana ilikuwa sio ya kwetu na kuna kitu tulilete, tulienda Gonja, tulikichimbia maeneo fulani hapa kwenye nyumba, kwenye ukuta hapa. Kwenye ukuta hapa. Bwana sio sana.
Jesus.
Lakini nakupa msamaha utusamehe. Nikamwambia sikiliza, mimi nitaenda kule West Kilimanjaro nikamwambia mganga wangu wale watu wameomba msamaha. Lakini baada ya kwenda kumweleza yule mganga wangu, nitawaletea ripoti mganga wangu anaposema kama mmesamehewa au mnahitajika na nyinyi muende ili mkarejeshwe.
Patrick, Patrick.
Bwana asifiwe sana.
Patrick.
Sasa nilipoambia wale kwamba nitakuja ili muitwe muende kule, wakafungasha milango, wakafunga nyumba, hata leo haina watu, wamehama.
My God. My God.
Kwa hivyo ndio hilo tu nimeona niwashuhudie. Bwana Mungu awabariki sana na msiondoke hapa, maana imekuwa safina. Musa amekuja hapa ambaye ni nabii, ameitengeneza safina, bado itasonga mbele. Endeleeni kutengeneza.
Mungu akutunze sana Patrick.
Amen.
Naomba niwaambie watumishi wa Mungu ambao wapo.
Kuna watumishi sasa hivi ninavyozungumza hapa, kuna watumishi wanakufa na kansa, wako vitandani wanakufa na kansa. Lakini naomba niwaambie, kwangu mimi kansa ni kitu kidogo mno, yani ni kama kupuliza uchafu juu ya meza. Kuna watumishi wana matatizo, wake zao wamerukwa na akili. Kuna watumishi sasa hivi ninavyozungumza wako vitandani, wana pressure, wana sukari, hawajui kama kuna uwezekano Mungu anaweza akawaponya tena. Natoa wito popote mahali mlipo,
Amen. Amen.
njooni na nina uwezo ndani ya dakika moja, ndani ya dakika moja tu peke yake ya kuondoa tatizo lako.
Amen.
Yesu Kristo alishalipia pale msalabani kila kitu, kila kitu. Hakuna mtu hata mmoja.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako saa ya uhuru imefika. Mwambie tena imefika. Walikuwa wanaloga usiku, sisi mchana tunaondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanakufitini, sisi tunaondoa. Wakileta kesi tunaondoa. Hata ukiwa gerezani umehukumiwa tunaondoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patrick, nakushukuru sana.
Amen.
Ile Jumapili nilipokuona hapa Jumapili iliyopita, leo nakuona na shangaa.